Hatimaye tumefika Urambo na tuko katika mojawapo ya eneo ambalo muhitaji mwingine Bi Siwazuri anapatikana. Tuko nyumbani kwake na yeye yuko hapa upande wangu huu wa kushoto. Shukrani za dhati, mwenyekiti pia yuko hapa. Lakini wako wadau wa CGFM Radio ambao walichangia kwa namna moja ama nyingine, lakini wakasema vile vile tutakuja kuona kwa macho yetu kile kinachoendelea, na ndio wito wetu hasa. Mtaa wa Sergeant Yohana yuko hapa yule muhusika. Bi Siwazuri, habari yako?
Nzuri.
Majina yako kamili ni nani?
Naitwa Siwazuri Nuhu.
Siwazuri Nuhu. Hebu tueleze tena nini changamoto yako kwenye maisha?
Maisha yangu ni magumu yani. Yani nilikuwa nafanya biashara, baadaye biashara yangu ikakata, mtaji ukakata, nikabaki sina mwelekeo. Nikabaki nasaidiwa na majirani.
Hapa unaishi kwa nani?
Kwa mzee Pati.
Umepanga?
Nimepanga.
Uko na familia watu wangapi?
Watoto watano lakini mmoja hayupo na wanne ndio wapo.
Mumeo
Ameshatukimbia.
ametukimbia, ametangulia mbele za haki au amekimbiaje?
Yaani alitutelekeza na watoto.
Mwaka gani?
2021.
Hebu tuelezee kwa nini.
Nilipojifungua watoto wangu akasema kwamba watoto sio familia yao, kwamba mizimu watoto imewakataa, kwa watoto ni wa kwangu, na mimi ndio nijue mwenyewe nafanya nini, wapeleka wapi.
Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu,
Nimezenea watoto mmoja, wengine ni mapacha ambao ndio hapa mmoja hapo, mwingine yupo nje huko.
wote wa kwake.
Watatu yote wa kwake.
Umezaa zao tatu, mbili, wawili mapacha.
Mbili. Mmoja peke yake.
Hapo na watoto wangapi?
Hapa Juma na watoto watano, ambao wawili ni zana mwanaume mwingine. Hawa ambao ndo kanikimbia ndo watoto wake watatu.
Kwa hiyo mara ya kwanza ukaleta mapacha.
Mmoja ana miaka 5 sasa hivi. Mara
Ulipoleta mapacha ndo akasema mizimu imekataa.
imekataa kuwapokea watoto.
Hawa wawili au na yule wa nyuma?
Wote jumlisha pamoja wote, yani ulivyotokea hivyo wote wakajumlisha pamoja wote.
Yeye ni mganga wa kienyeji.
Baba yake ndio mganga wa kienyeji.
Kwa hiyo akaondoka na hujui ali. Wana umri gani na changamoto yao ni nini sasa?
Changamoto yao chakula, mavazi ndio shida kwao. Simba hii inatuhusu sana, kodi ya nyumba inakuwa ni mtihani.
Wewe unafanya nini sasa hivi?
Sasa hivi mimi sina biashara.
Kwa nini?
Nilikosa mtaji.
Watanzania wakazi wa Urambo pamoja na wakazi wa kanda hii ya Magharibi wamekuchangia. Wapo waliotoa mavazi yao, waliotoa madaftari, waliotoa nguo za watoto, viatu. Wapo waliotoa visenti vichache. Unawaambia nini?
Naambia nashukuru sana, na wengine wa mahitaji kama mimi wakitokea wasite kuwachangia. Nashukuru sana, Mungu awajalie. Sina cha kuwapa lakini Mungu awalipe. Mungu awalipe tu wote, sina cha kuwapa.
Ni jambo gani linalokuumiza sana?
Unaniumiza sana mtaji na maisha yangu ni magumu na kifua kinanisumbua sana. Tena nishakuwa mbovu. Kwenye baridi kama hivi napata sana shida.
Umeanza kuugua lini?
Toka nimepasuliwa tu mimi sijakuwa sawa afya yangu. Sababu ni zako operation ya mapacha. Na nimeanza kazi nilikuwa na miezi miwili.
Kwa hiyo baada ya kupatiwa upasuaji ukaanza kufanya kazi ukiwa na miezi miwili.
Miwili, na bila mtoto mbele na nyuma na bafu kichwani.
Kama anakusikia kokote aliko baba watoto wako, unamwambiaje?
Sina kumwambia kwa sababu kama kutukimbia maana kwa familia yake haifai. Wapo wengine ambao wanafaa wapo.
Akirudi leo?
Hawezi kurudi kwa sababu kama mahitaji ya watoto hawajui anakula nini, hajui analala wapi. Hawezi kurudi.
Wanaume wenzangu, Si Wazuri kichwani, wallahi tena linakuja neno siawezi, lakini Siwazuri ndiye ambaye yeye ametuleta hapa Urambo na ndiye mhitaji wetu pekee aliyoko hapa.
Yuko mwenyekiti wake wa mtaa hapa, naye anaweza kututhibitishia hiki anachokisema Bi Siwazuri. Mwenyekiti, habari yako?
Njema tu, habari za majukumu ya kazi.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Sudi Sadiki Mgarula.
Unamfahamu na unaweza kutuelezea kwa ufupi yeye hasa na changamoto zake?
Ni kweli namfahamu vizuri, huyu ni mwananchi wangu. Alipatwa na mkasa huu toka mwaka ya 2021 baada ya kukimbiwa na mume wake. Kweli amekuwa akiishi mazingira magumu, na kipindi anaachwa alikuwa mjamzito mpaka anajifungua kwa operation. Kwa kweli amekuwa mtu wa shida sana, na hasa kimaisha, kutokana na kufanya kazi ngumu nje ya majukumu yake, akilea watoto hao wawili mapacha, lakini wakati huo huo pia akiwa anahitaji kutafuta kipato kwa ajili ya kuitunza familia yake. Ndio.
Na kama serikali ya mtaa sasa, mmeona wananchi wameitikia kiasi hiki kupitia CGFM Radio, unacho cha kuwaambia?
Ni kweli, kwanza niwapongeze na kuwashukuru sana CGFM kwa kile ambacho mmekianzisha, lakini nishukuru sana wadau wote wa CGFM waliojitokeza ambao wametoa nafasi ya kuwachangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amewajalia kiweze kuwafikia watu wenye maisha magumu hawa ambao waweza na wao kusaidiwa na pengine kuanza tena kujiendesha katika maisha yao. Ndio.
Kiongozi, habari ya wewe?
Salama, habari za majukumu.
Salama. Ukijitambulisha majina yako itapendeza.
Mimi naitwa Ernest Paulo Lyamanyele, ni mwenyekiti wa CCM kata hii ya Kiyungi.
Maisha ya Bi Siwazuri umeyasikia na bila shaka unayafahamu kabla sisi kufika hapa. Ni unalionaje zoezi zima hili la kumsaidia?
Kwa kweli nichukue fursa hii na mimi niungane na mwenzangu mwenyekiti wa mtaa kuwashukuru sana CGFM kwa zoezi hili ambalo mmelifanya kwa huyu mama, lakini pia kwa wengine ambao ni wahitaji. Kweli mmefanya kitu kikubwa kizuri kinachoonyesha upendo, na mazingira haya mnatufundisha hata sisi wengine. Kumbe tunapoishi katika mazingira ya jamii ni lazima tuwajali pia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na hili nafikiri kwa CGF mmekuwa ni walimu kwa kweli, mnapaswa kutufundisha, na si tu kwamba ni CGFM, lakini pia mmetupa elimu na sisi wengine katika maisha ya kawaida kwamba tunapaswa kuwaangalia watu wanao hitaji na walio katika mazingira magumu. Lakini wito wangu kwangu kama chama, kwa kweli tunasikitishwa sana kuona mazingira yanakuwa hivi, na hasa sisi kama wakina baba tunapo katika mazingira ya kulea familia zetu. Hata kama ni maisha magumu, huwezi ukatelekeza familia. Kama wewe ungeweza kutelekezwa, ungeweza kufikia maisha haya ulionayo? Ni jambo la kujiuliza. Lakini tunapoona mazingira kama haya, kwa kweli tunaguswa, na kama tunaguswa, basi walau kwa tendo hili na tukio hili, nyie kama CG mmetupa mlango, na wengine wadau, aidha hata majirani na wanaotuzunguka, tuangalie, tusisubiri tu mpaka ninyi vyombo vya habari mje mseme, lakini pia tuone namna ya kuweza kuguswa na maisha ya wenzetu. Shida ya wenzetu ndio shida za kwetu, na shida za kwetu basi walau furaha ya kwetu iwe furaha ya wenzetu pia. Asante.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Kiyungi akisema nasi hivyo, lakini wapo waliotupokea wenyeji wetu. Mama Hassan wa Oysterbay Urambo, yeye umekuwa ukimsikia mara kadhaa akisema hiki na kile, akichangia hiki na kile. Leo pia amekuja hapa na amekuwa miongoni mwa wale ambao wametusindikiza, wametupokea tangu tuliposhuka mpaka hapa katika kurejesha kwa muhusika. Habari ya leo?
Habari ya leo mzuri za kwako.
Salama kabisa. Majina yako ukiachana na Mama Hassan ni nani?
Mimi naitwa Hadija Hassan. Ndio.
Umekuwa mchangiaji mzuri wa CGFM, umesikia tangu tunaanza kampeni hii na leo hii tumefika mpaka kwa muhusika, umemwona na kumsikia. Una lipi la kusema?
La kusema ni kwamba wanaume wenye tabia kama hii hebu waache mara moja, kwa sababu unapotelekeza hii familia watoto wanakuwa ni waizi, machokora wengi, kwa sababu sio kwamba hawana wazazi, wanao wazazi. Ndio.
Na unaona zoezi letu limemgusa mlengwa.
Ndio, limemgusa sana kwa kweli, na alikuja kwangu usiku kuja kuniomba msaada. Ndio.
Kwa hiyo kumbe unamfahamu.
Nilikuwa simfahamu, kaja kwa kuniulizia kwa hilo jina la Mama Hassan.
Alisikia kwenye radio.
Ndio, mimi nilikuwa simfahamu. Alikuja kwangu usiku saa 2 kama na nusu. Akanielezea, mimi nikaongea na Eve, ndio tukaamua kumuunganisha. Ndio.
Kumbe wewe ndio mtu wa kwanza kumuunganisha na CG.
Ndio. Alikuja kwangu usiku. Mimi nilikuwa simfahamu.
Naomba nirejee kwako Bi Siwazuri. Ulisikia kwenye radio wanahitajika wahitaji, ukamtafuta Mama Hassan. Hapa una majirani wengi, kwa nini Mama Hassan?
Nilishaenda kwa Flora Mbandacharo nikamuelezea, akaniambia, nikamwambia naomba niongee na Chris sababu ndio uko naye karibu, nisaidie kama ile alisha maisha yangu. Akasema nitakwambia. Mwaka jana ulikuwa mwezi wa 12. Nikasubiria nikaona jana ambayo chochote. Nilikuwa nasikia kwenye redio mama anamuongelea tuma salamu, akasema mama nikimpata huyu mama na imani nitasaidiwa. Na kweli usiku nikaondoka na watoto wangu toka saa 11 natafuta pale aliko. Kila nitakayemuulizia anasema hajui. Lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa na shida. Kaenda mpaka bahati nzuri nikamkuta yupo mwenyewe nyumbani, nikamuelezea, akanisaidia akasema hamna shida, nitakuwasilisha.
Unaona, kumbe kuwa mdau pia ni jambo jema sana. Mama, dada mwingine huyu hapa ametuungana nasi kuleta furaha hapa. Waitwa nani?
Kwa jina naitwa Sara, mdau wa 88.5.
Sara wa Urambo. Jina lako la pili?
Jamila Athumani Mnyawi.
Jamila Athmani Mnyawi. Wakina Mnyawi wako Singida pale Wanyaho. Chomu Nyaho gari.
Kweli.
Sasa tuambie nini hasa umejifunza katika zoezi zima hili?
Kiukweli nimejifunza mambo mengi. Wanawake wanapopitia changamoto kubwa, hasa waume zao kuwakimbia. Kiukweli naumiza pale ambako mnapanga majukumu yenu ya kwenye ndoa vizuri, nafikia kipindi mwenzako anakuacha njia panda, inaumiza kiukweli. Na wasi wanaume kiukweli waendelee kuchangamana na familia. Unapoikimbia familia sio kwamba labda ndo umemaliza tatizo, kwa sababu hata yule kule unaenda kumchukua sio kwamba yeye hatohitaji mahitaji uliyomwacha kwa mke wako. Atahitaji mahitaji kama yale yaliyokuwa kwa mke wako. Sasa kwa nini umkimbie? Inabidi usimamie familia yako mwanzo mpaka mwisho. Maana mnapokuwa kwenye ndoa, mnapoingia kwenye ndoa mnaambizana kwa shida na raha, kwa nini umtelekezee mwenzio familia? Kiukweli nasikitisha, wabadilike. Maisha ndo haya jinsi yalivyo.
Yuko mdau hapa. Mambo vipi? Unaweza ukasema wewe kijana.
Safi kabisa, habari yako?
Waitwa nani?
Mimi naitwa Salum Yahaya aka Mfalme Sam, jina maarufu hilo. Ni mdau wa CGFM Radio Urambo. Yeah.
Ndio. Brother, umesikia tangu tumeanza kampeni mpaka sasa tunafika hapa, nini kimekugusa na unalionaje zoezi lenyewe kwa ujumla?
Kwa kawaida zoezi kwanza ni zuri, lakini kilichonigusa zaidi ni tofauti kati ya utu na ubinadamu. Binafsi ubinadamu, kila mwenye ubinadamu lazima aguswe na tatizo la mwingine, hususan wale ambao wanasababishiwa changamoto za kimaisha kama wadada yetu tumemsikia hapo, changamoto za kusababishiwa. Kwa hiyo lazima kama ubinadamu humo kwenye moyo wako lazima uguswe. Ya, kwa hiyo kilichotuleta wengi wadau wa leo hapa ni kuguswa na maisha ya wenzetu ambao furaha yao ilikuwa imeshapotea.